Angazia pale kwetu mlima, pesa zilimwagwa na magunia, Mheshimiwa Spika, na corruption ilikuwa ya hali ya juu sana pale, Mheshimiwa Spika. Na mimi nataka kusema, Wamuthende, tumekukaribisha kama mheshimiwa katika bunge hili, lakini ni vizuri usikilize ground, usidanganywe na wabunge hapa. Wakati wa uchaguzi ujayo wa mwaka 2027.
There is a point of order, Koimburi. Take your seat. Yes, KJ. What's your point of order? Take the mic.
Mr. Speaker, I want you to find Honorable George Koimburi completely out of order. It is only very recently that this gentleman was forgiven by this house for making utterances that he cannot substantiate. Mr. Speaker, this gentleman is in the habit of putting this house in great disrepute, making claims that cannot be substantiated. There is no place in this country called Mount Kenya. We have a Kenya, one united Kenya. And the win in Mbeere North is an indication that Kenyans do not care for tribalism, they do not care for sectionalism, they do not care for the kind of politics that they are promoting. So, Mr. Speaker, this gentleman must be found completely out of order for bringing total disrepute to this house by making very inflammatory and unbased
Point made. Koimburi, wind up.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninasema hivi, kwa wale ambao wamechaguliwa kwa uchaguzi mdogo ambao uliopita, mimi nawakaribisha kwa roho mzuri, lakini ni vizuri kusema ukweli, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Wamuthende, usikilize ground, Usidanganywe na wabunge hapa.
order.
Wabunge wanaweza kukudanganya na ujipate hutarudi kwa hii nyumba. Mheshimiwa Wamuthende, tunakupenda na tunakuheshimu kwa zile kura kidogo ambazo ulitushinda nazo. Kura 400 sio kura ya kujidai nayo, sio kura ya kujipigia kifua. Mheshimiwa Spika, lazima Wakenya waambiwe ukweli. Ni wakati wa kusikiza ground, ni wakati wa kutohonga watu, ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Mheshimiwa Spika, hatutaki udanganyifu katika taifa letu la Kenya wakati tunaendelea na uchaguzi wa mwaka 2000.
Your time is up. Order. Order, Didmus. 1 minute.
Mheshimiwa Spika, asante sana.
Yes, Millie Odhiambo, what's your point of order?
Mr. Speaker, I don't think it is in order for Honorable Koimburi to be casting aspersions on new members when there is actually no, even there is no case that is challenging their win. But more fundamentally, Speaker, he's asking the members to go and listen to the ground. When he failed to listen to his own wife, Mr. Speaker, he was listening elsewhere. He needed to have listened to his wife, first of all. He must listen to his wife before he listens elsewhere. Is he in order?
Order. Order. Didmus.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii.
Order, order, Didmus. Honorable Koimburi, let's not escalate this. You know, when you hurl stones at your colleagues, those are some of the consequences. But I want to remind you that in our democracy, we have had a case here in the 8th Parliament where members in Wajir tied and we went to a by-election. We had a member called Sugo Major from Garissa. He won by a majority of 2 votes and served a full term. In our democracy, a win is a win regardless of the majority of votes. Didmus.
Asante Mheshimiwa, nashukuru kwa kunipatia nafasi hii pia kuwapongeza wale wenzangu.